Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza leo, nataka tujifunze kitu. Unapotaka kuondoa roho ya nyoka kwenye maisha yako, hakikisha unaomba haya maombi. Unapotaka kuondoa roho ya nyoka au ndoto ya nyoka, jitahidi kuomba maombi haya, kwa sababu roho ya nyoka ni roho ya mtu ambaye alikuwa ni rafiki, ambaye ingebidi awe rafiki, lakini amemilikiwa na shetani. Amemilikiwa na shetani. Nyoka alikuwa ni mwema sana kwa Adam na Hawa mwanzoni, lakini shetani alipomwingia akawa mdanganyifu. Alipomwingia akapeleka watu kutaka kuwamaliza. Alipomwingia tunaona anataka kummeza Yesu Kristo baada ya Mariamu kumzaa kwenye kitabu cha Ufunuo 12:11 mpaka 18. Kwa hiyo roho ya nyoka si roho ya kuonea haya, ina maana ni nyoka na ni roho ambayo ipo kinyume na wewe na inayotaka kukuangamiza, na ni roho ambayo yenyewe inakuwa inalenga kuchinja, kuiba na kuharibu. Kumbuka shetani ni joka la zamani. Kwa hiyo roho ya nyoka ni roho wa shetani mwenyewe kabisa. Kwa hiyo unapomwona ndotoni, ndio maana kwenye video iliyopita nilijaribu kukueleza na kukufafanulia rangi za nyoka na maana zake. Nikakwambia rangi ya kijani ni wachawi au ni roho za watu hatari ambao ni wa ndani ya familia. Lakini nikakwambia rangi ya kahawia au ya damu ya mzee, ina maana ni watu ambao si wanafamilia, ni watu kutoka nje, lakini wanakuonea wivu na wanachuki, wanataka kukumaliza au kukuharibia. Lakini nikasema rangi ya tatu ni rangi nyekundu au nyeusi au rangi ya kijivu. Hawa ni nyoka hatari wanaodiri na masuala ya kimungu, ina maana wanakufata kiroho kwa ajili ya masuala ya kiroho. Labda usimtumikie Mungu, labda usimwabudu Mungu. Kama una huduma, ina maana wanataka waharibu huduma. Kama wewe ni muumini, wanataka wakutenge na dini. Kama wewe, yani, kwa hiyo wanakuwa ni roho zinazodili na masuala ya kimungu, ni roho zinazoharibu kazi ya Mungu, ni shetani anayepigana na kazi ya Mungu, kama vile jinsi joka lile jeusi lilivyotumwa kwenye Ufunuo 12:11 mpaka 18, linadiri na watu ambao wanashika sheria ya Mungu lakini na ushuhuda wa Kristo. Kwa hiyo ujue hicho. Lakini nyoka wanne ni wale nyoka ambao unakuta wanakuwa ni majoka meupe, na hii ni mara chache sana kuona, lakini Mungu anachokuwa anakujulisha ni nyoka lakini ambao wanakuja ni marafiki. Kwa hiyo ni watu hatari lakini ambao ni marafiki, au ni watu wanafiki ambao wanakuja kwenye maisha yako, wanajifanya wema, wanajifanya wazuri, wanajifanya wana upendo, lakini kumbe wanakutafuna kwa siri, na wenyewe ni watu hatari sana, wakuwa makini nao kuliko mtu yeyote. Unajua adui anayekuja kwa mfumo wa rafiki, huyo ni adui ambaye atakumaliza, kama jinsi Delila alivyokuwa kwa Samson. Kwa lazima uwe makini, kama jinsi Kaini alivyoweza kumwangamiza Abel. Kwa hiyo lazima uwe makini, mtu ambaye anajifanya mwema na anajifanya kama mnaenda kufanya kitu cha maana, lakini kumbe wanataka kukumaliza. Lakini tunaona Yusufu anataka kumalizwa na wanafamilia. Ina maana wale wanafamilia walikuwa ni nyoka wa kijani wanaolenga usiweze kufika popote, wanaolenga wakuharibie kila kitu chako chochote ambacho uko nacho ndani ya familia, kwa sababu huenda wanakuonea wivu au wao wako tu ni system imetengenezwa ili kutaka kuharibu maisha yako. Na hizo sana sana unakuta ni roho za mizimu, roho za wachawi wa kifamilia na kiukoo. Sasa twende moja kwa moja tugundue jambo hapa la kushangaza, tujifunze. Unapokuwa kwenye kuomba kujikinga na hizo roho, kwanza mwombe Mungu afichue kile kitu ambacho kimejificha. Baada ya hapo umwambie Mungu aharibu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya jeshi la mbinguni na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unapotamka kwa imani, jambo linatokea na adui Anaangamia. Lazima uwe na vifungu vya Biblia vya kusimamia ambavyo nimevifundisha mara nyingi sana kwenye video zangu juu ya kupambana na roho za nyoka. Kwa mfano kuna Luka 10:19, maandiko yanasema Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Lakini Isaya 54:17 inayosema kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini kuna kile kitabu cha Isaya 10 mstari ule wa Isaya 8:10 inayosema watanena maneno lakini hayatosimama, watatamka lakini hawatothibitika. Kumbuka na roho zinatamka, kama jinsi unavyoweza kuomba Roho Mtakatifu akazungumza na wewe, Roho Mtakatifu akakubariki, Yesu Kristo akakubariki, Mungu wa mbinguni akakubariki pia, na shetani au majoka na yao yana sauti, na yao yananena kwa lugha, na yao yanaongea, na yao yanalaani. Kwa hiyo lazima usimame na Mungu ili uweze kushinda. Rafiki yangu, sikubali hatima yako kuharibiwa na wakati unaweza kushinda. Kwa hiyo kamata, haribu, vunja na teketeza, na uwe tayari kufunga na kuishi maisha matakatifu, ili shetani akitafuta mlango wa kutaka kukumaliza asiupate. Ila ukiwa ni mtu ambaye hudiri na akili yako, hudiri na matendo yako, shetani atakumaliza. Ndio maana kitabu kile kitakatifu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anakuambia mtii Mungu na kumpinga shetani naye atakukimbia. Kwa hiyo lazima uwe tayari kumtii Mungu kwa kufuata amri zake na neno lake, lakini umpinge shetani kwa kuacha dhambi, na hapo ndipo utaweza kumshinda shetani. Lakini tofauti na hapo huwezi. Wakristo wengi ni Wakristo majina, kwamba kwa sababu tunatumia kanuni za shetani kudai haki ya Mungu. Unashangaa tunataka kuomba kwa Mungu lakini bado tuna mawazo mabaya, bado tuna uchungu, bado tuna wivu, bado tuna hasara, bado tuna hisia mbaya, bado tunawazia mabaya wengine, tunaombea mabaya maadui zetu. Hayo yote hayawezi yakatusaidia kushinda kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Ndio maana maandiko yanasema kimtokacho mtu ndo kinachomtia unajisi, sio kinachomwingia. Lakini pia Mungu anakuwa anatuasa kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6 kwamba tukiteka nyara fikra na mawazo yetu yakamtii Kristo na tukapatiliza maasi yote, ndipo tutakapookoka. Lakini pia tukiweza kutafuta kuwa na amani na watu wote na tukatafuta utakatifu wa mwilini, maana miili yetu ni hekalu la Mungu, hapo ndipo tutaweza kushinda na kufanikiwa na kumpendeza Mungu duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Usiogope, zidi kumtafuta Mungu, zidi kuwa karibu na Mungu. Acha dhambi, acha uovu, acha uzinzi, acha ukahaba, acha ulawiti, acha mambo yote yasiyompendeza Mungu, maana hayo ndo yanampa mlango shetani. Hata kama ufunge, uombe, utoe sadaka vipi, kama haumpendezi Mungu unapoteza muda na hakuna chochote unachokifanya kwenye maisha yako. Stuka, toka usingizini, chukua hatua, maana Mungu anataka kukuokoa na kukukomboa. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.